Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa heshima nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai na kutujalia kukutana leo katika hafla hii ya utiaji saini wa mikataba baina ya serikali ya Tanzania na makampuni ya uchimbaji. Na tunafanya hii, Mheshimiwa Rais, kwa wema mkubwa wa Mwenyezi Mungu Rahimu katika fungu hili la mwisho la kuwekwa huru na moto wa Jehanamu. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwamba leo tunatia saini mkataba na makampuni matatu ya madini muhimu na madini ya kimkakati, na yako makampuni mengine manne ambayo mazungumzo yamefika hatua ya juu. Inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda, sherehe kama hii itafanyika tena, kama walivyosema wawakilishi wote wa makampuni ambayo leo tunatia saini nao. Mwenyezi Mungu amekuwa mwema sana kwa Tanzania kutupa madini yenye thamani kubwa na adimu. Na leo wakati dunia inapambana na hali ya mabadiliko ya hewa na tabia nchi, madini haya ya Tanzania ambako binadamu wa kwanza Mungu aliwaweka, leo tena itaisaidia kuiokoa dunia ili iwe salama zaidi. Leo Mheshimiwa Rais, tunatia saini mikataba na makampuni yafuatayo. Kwanza, kampuni ya Peak Rare Earth Limited ya Perth, Australia, kuhusu uendeshaji wa mradi wa uchimbaji wa madini ya Rare Earth Elements wa Ngualla wilayani Songwe, mkoa wa Songwe, kupitia kampuni mbili za ubia ambazo tumekwisha ziunda. Kampuni ya Mamba Minerals Corporation itakayojihusisha na uchimbaji wa madini na kampuni ya Mamba Refinery Corporation itakayojihusisha na uchenjuaji wa madini hayo. Na Mheshimiwa Rais, katika kampuni zote hizo mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina asilimia 16 ya hisa katika kampuni hizo isiyofifishwa, yani non-dilutable free carried interest. Sababu ziko za aina mbili, dilutable na non-dilutable. Sisi ya kwetu ni non-dilutable, na ndio nchi pekee ya Afrika tumefanikiwa kuingiza katika mikataba yetu aina hii ya hisa. Wenzetu hawakufanikiwa. Gharama za uwekezaji wa awali, Mheshimiwa Rais, katika mradi huu ni dola za Marekani milioni 439, na katika maoteo ya mwanzo tuliyofanya ni kwamba mradi huu utakuwa uko Ruangwa, Lindi, utakuwa wa miaka 18, na gharama za uwekezaji zitakuwa jumla ya kama nilivyosema dola za Marekani milioni 439. Tunatarajia thamani ya mauzo ghafi ya madini haya ya kinywe itakuwa ni dola za Kimarekani bilioni 1 milioni 860, na kwa mgawanyo tuliouweka katika mizania, mwekezaji na mbia wetu yeye atapata dola milioni 389 ambayo ni sawasawa na asilimia 47, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itapata dola milioni 437 ambayo ni sawasawa na asilimia 53. Kwa hiyo katika hii sisi mapato yetu ya faida za kiuchumi yatakuwa asilimia 53, wao watakuwa asilimia 57. Kampuni ya pili, Mheshimiwa Rais, ambayo tunatia nao saini leo ni Evolution Energy Minerals Limited, pia ya Perth, Australia, kuhusu mradi wa uchimbaji wa madini ya kinywe graphite huko Chilalo wilayani Ruangwa mkoa wa Lindi, kupitia kampuni ya ubia ya Kudu Graphite, mnyama kudu na maana mnyama kudu. Serikali itakuwa na umiliki wa asilimia 16 ya hisa katika kampuni hiyo ya ubia, wakati mwekezaji atakuwa na nafasi ya asilimia 84. Gharama za uwekezaji wa awali katika mradi huu ni dola za Marekani milioni 100, na taarifa za awali za maoteo za mradi huu wa Chilalo, Mheshimiwa Rais, uniwie radhi nichanganya karatasi kidogo, na wenyewe tutapata asilimia 51, wao watapata asilimia 41. Mradi wa tatu ambao tutatia saini leo ni na kampuni ya Ecograph pia ya Perth, Australia, kuhusu uendelezaji wa mradi wa uchimbaji wa madini ya kinywe wa Epanko uliopo Mahenge Wilayani Ulanga, mkoa wa Morogoro, kupitia kampuni ya ubia ambayo imekwisha undwa ya Duma, yani Cheetah kwa Kiingereza, Tans Graphite Limited. Serikali itakuwa tena na aina ile ya asilimia 16 ya hisa zilizofifishwa na kampuni itakuwa na uwezo wa kumiliki asilimia 84. Na gharama ya uwekezaji katika kampuni hii ni dola za Marekani milioni 127 na milioni na laki saba. Na katika kampuni hii wao watapata asilimia 49 ya mgawanyo, sisi tutapata asilimia 51. Kwa hiyo tunaposema 50-50 haina maana ni 50 kamili, inaweza kuwa 51 na au chini hapo, na mtakavyoona kwa upande wa sisi imezidi asilimia 50. Tuwashukuru wenzetu kwa kulielewa hilo wakati tunafanya mizania. Mikataba itakayosainiwa leo baina ya serikali na kampuni hizo ni ya aina tatu. Wa kwanza ni mkataba wa makubaliano ya msingi, yani framework agreement, kuhusiana na umiliki wa mgawanyo wa faida za kiuchumi, yani economic benefit sharing, ambazo nimezieleza. Mkataba wa pili ni mkataba wa wanahisa, yani shareholders agreement, ya kampuni ya ubia nilizozitaja awali. Na mkataba wa tatu ambao umekwisha sainiwa tayari kwa sababu tumekwisha uundia kampuni kule Brela ni katiba za kampuni, yani memorandum and articles of association za kampuni hizo za ubia. Na pia tutakuwa na rasimu ya joint financial model ambayo kila mara itafanyiwa marekebisho kulingana na hali. Yako mambo machache tu ambayo ningependa niyaeleze ya maudhui ya mikataba. La kwanza ni kiwango cha hisa maalum za serikali zisizopungua thamani, yani non-dilutable free carried interest, kuwa asilimia 16, na asilimia 16 ni ya chini, ina maana inaweza kwenda zaidi ikapanda. Na kinachoweza kuongezeka hadi kufikia asilimia 50. Lakini pili, utaratibu wa serikali kupata hisa zaidi katika miradi hii kutokana na kugundulika kwa madini mengine katika maeneo ya miradi au uwekezaji utakaofanywa na serikali katika ujenzi wa miundombinu kwenye maeneo ya miradi. Jingine, Mheshimiwa Rais, ambalo ningependa kulieleza, ambalo nalo ni muhimu tulielewe, ni kwamba tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki katika nafasi za juu za uongozi wa kampuni ya ubia na taratibu za uteuzi wao, yani Chief Executive Officer, Chief Operating Officer, Chief Financial Officer, Chief Human Resources Officer na Chief Procurement Officer. Katika hao Tanzania itawakilishwa serikali. Pia ushiriki wa serikali katika uendeshaji wa mradi kupitia maamuzi ya bodi. Kuhusiana na kampuni ya Mamba Refinery Corporation Limited, mkataba umeainisha utaratibu wa ujenzi wa kiwanda cha uchenjuaji na uongezaji thamani, yani beneficiation refinery, katika mradi wa Ngwara wa Rare Earth Elements. Mheshimiwa Rais, timu ya majadiliano kwa namna ya pekee naomba kukushukuru kwa nafasi uliotupa mimi na wenzangu katika timu hii kufanya kazi hii. Na kwa kipekee kabisa kwenye tukio hili linalohusu kampuni hizi tatu nilizozitaja awali, kama ilivyokuwa katika majadiliano mengine, hayakuwa rahisi na imekuwa kama mbio za marathon ambazo katika awamu ya mwisho unahitaji pumzi zaidi ili uweze kufika kwenye kamba ya ushindi. Niwashukuru sana wenzangu kwa moyo wenu wa kushirikiana pamoja na wizara, pamoja na msajili wa hazina, pamoja na tume ya madini kufanikisha haya tuliyoyafikia. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kabisa naomba kuwashukuru wafuatao kwa unyenyekevu mkubwa ambao tumekuwa pamoja nao katika timu ya majadiliano. Kwanza kabisa kwa umri, Profesa Nehemia Osoro. Anafuata Profesa Abdulkarim Hamisi Mruma. Anafuata Profesa Florence Dominic Andrew Makinyika Luoga. Na mwingine hayupo hapa ni Bwana Adolf Ndunguru ambaye leo yuko bungeni kwa sababu ya bajeti ya TAMISEMI. Katika timu ya wataalamu nimshukuru sana pia Bwana Loyo Lyanga kutoka Hazina. Nimshukuru Bwana Andrew Mwangakala, yeye amekuwa anahangaika na mikataba kuikamilisha na kuhakikisha kila kitu kimerekebishwa, atakuja. Nimshukuru Bwana Masandeko Makini, mtaalamu wa mifumo. Nimshukuru pia Bwana Kasimiri Sumba Kiuki, katibu wa tume wa kamati yetu. Nimshukuru mwisho katika kundi hili Injinia Salum Ali.
Kwa kazi kubwa ambayo ametusaidia na nadhani inafahamika. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kukushukuru tena wewe binafsi kwa yote, lakini nitakuwa mtovu wa fadhila nisipomshukuru kwa dhati kabisa Waziri wa Madini Dr. Biteko. Nikushukuru sana kwa uungwana wako, nikushukuru sana kwa ukarimu wako, nikushukuru sana kwa uvumilivu wako. Mungu na akubariki sana. Pia nimshukuru sana Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Kusiluka. Nakushukuru sana Katibu Mkuu Kiongozi, umetusaidia kukwamua mambo makubwa mawili ambayo kwa muda yalikuwa yamekwama. Na kupitia kwako nimshukuru sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Natu El-Maamry Mwamba, ambayo itatusaidia Mheshimiwa Rais kumaliza yale tuliyomaliza nao, lakini sasa kutupa mwelekeo mzuri wa kwenda mbele. Nikushukuru sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Feleshi, tumeshirikiana na wewe na watu wako na msaidizi wako Deputy Attorney General mpaka leo saa 11 na dakika 40 alfajiri. Shukuru sana sana sana, nimekuwa mtu wa msaada. Mheshimiwa Rais, nimekuwa mwanasiasa si mwanasheria tena, na wategemea zaidi wao katika sheria. Nikumshukuru sana Katibu Mkuu Madini Bwana Heri Mahimbali. Your dynamism and the constructive engagement itatusaidia kuweka mambo mengine vizuri zaidi. Kushukuru sana Msajili wa Hazina. Mazungumzo yetu Arusha, mazungumzo yetu juzi na jana yametuweka mahali pazuri ambapo naamini Mheshimiwa Rais katika contract management itatusaidia sana. Na nakushukuru sana kwa input hiyo ambayo itatusaidia katika contract management. Niwashukuru pia wenzetu wote wa Peak Rare Earth Limited, Ecograph Limited, Evolution Energy Minerals Limited kwa ushirikiano mkubwa na uvumilivu waliotuonesha katika majadiliano haya. Hayakuwa mepesi, lakini hatimaye tumefanikiwa, na hilo ndio kubwa zaidi. Na katika kundi hili nimtaje kwa aina ya pekee sana binti wa Kitanzania, mwanafunzi wa Profesa Mruma, Krista Muhingo. Krista Muhingo. Mheshimiwa Rais, we are proud of her. Amefanya kazi ya kusaidia sana. Na naomba niishie hapo nisiseme zaidi, lakini mzalendo kwetu. Kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Rais, na kuomba kukushukuru sana. Heshima uliotupa mimi, Profesa Mruma, Profesa Nehemia Osoro na Profesa Luoga, ambao tuko adhuhuri na jioni, si ndogo, ni kubwa sana. Tunakushukuru sana.